Ni katika shamba hili liliko eneo la Masii, kaunti ya Machakos, ambapo tunampata Daniel Mwathe aliyejitosa katika kilimo cha ng'ombe wa maziwa takriban miaka 10 iliyopita. Daniel pamoja na mkewe Petronila Muthama walianza kilimo hiki mwaka 2014 na ng'ombe wawili pekee na kufikia sasa wamefikisha ng'ombe 62. Wanasema wao hupata takriban lita 400 kila siku za maziwa kutoka kwa ng'ombe 19 wanaokamuliwa.
So initially we started with the two cows, which have multiplied over the years. Currently, we have about 62 animals. We are milking 19, doing between 380 to 400 liters a day.
Kama biashara nyingine ile, katika kilimo hiki lazima mkulima awekeze vilivyo ili kupata matunda mema ya jasho lake. Wakulima hao wakielezea aina ya vyakula na virutubisho wanavyowapa ng'ombe wao ili wapate viwango vya juu vya maziwa.
Tunalisha mara tatu kwa siku, vile tunakamua tu hivyo hivyo tu ndio tunapea chakula. Kwa hivyo unakuta before waanze kukamua wamewekea chakula pamoja na tunachanganyanga na dairy meal na maize germ. Mostly maize germ ni ya kupatia ng'ombe joto ili likaweze kutoa maziwa vizuri. Ile ingine unakuta nyasi tunawekea ni kama hiyo ng'ombe inakula kilo 20 in the morning. Saa 4 ikikamuliwa inawekewa another 20 na kuongeza pamoja, ujue tumeweka maize germ na tumeweka unga. Hii naye unga mostly tunaweka ya kufanya hiyo ng'ombe hiyo chakula sababu ni dry. Unachanganya sababu dry matter ndio inaleta maziwa.
Ili kupata mazao ya juu, ni sharti mkulima aanze kutunza ng'ombe wake pindi tu anapozaliwa. Petronila anaelezea jinsi wanavyowatunza ndama ili wakue wakiwa na afya bora.
Lazima ndama ikizaliwa uipatie maziwa, kama ni ya kike uipatie 6 months bila kuchelewesha. Ukikosa kupatia hiyo ndama hiyo maziwa kulingana na vile iko miezi 6, hiyo ng'ombe itaweza kukuzalia kwa mwaka moja. Ni vizuri sana tuchunge ndama sababu ndio ile inaweza kutuletea famu iweze kuwa kubwa.
Katika kilimo hiki kuna baadhi ya changamoto ambazo mkulima hupitia. Daniel akielezea jinsi wamekuwa na changamoto za kupata pembejeo katika kilimo hiki.
The challenges we have faced over the years is common to any business. We have the challenges of capital because from time to time this business has got inputs which we must have. The inputs in the form of dairy meal which is used for milking. There is a salt because of implements, and then we have the maize germ and the pesticides.
Wakulima hao wakielezea jinsi kilimo hiki kilivyobuni nafasi za ajira kwa baadhi ya vijana, wakisema wameajiri vijana watano ili kutunza ng'ombe hao, wakiwa na zaidi ya wachuuzi 10 wa maziwa ambao hutekeleza wajibu wao kikamilifu.
Kwa saa hizi tuko na wafanyikazi wa ng'ombe peke yake watano, wale hakuna kazi ingine, kuamka kulala ni ng'ombe, ndio tuweza kuspecialize. Wamefunzwa kazi, tuko na manager na kuna assistant wake na wale wengine wanasaidiana nao kazi. We have identified some young people who we have capacitated by way of giving them some milk. They sell, we give them at a discount. There is one at Mwala called Dolo, he's speaking about 150 liters a day. Another one called Mutinda, who is speaking about 120 liters a day. And then there are other vendors who pick the milk.
Hitaji la maziwa bado lipo juu, japo watu wengi hususia kujitosa katika kilimo hiki. Wakulima hao wanahimiza vijana kuingia katika kilimo hiki kwani kina faida kubwa.
It is an opportunity we have seen because we are not even able to meet the demand of those liters. And therefore, there is a lot of opportunity for other farmers or newcomers to Venture into the business.
Wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Machakos kuhusika zaidi katika sekta ya kilimo na kuwasaidia wakulima, kwani ni sekta ambayo inaweza ikawaajiri watu wengi.
Our plea is that the county government should get more involved in agriculture. Agriculture is a sector which can employ so many people, because when we are talking about, we have made capacity for about 10 people who are selling our milk. These 10 people have got dependents. So we are saying there are people who directly or indirectly depend on us of about 100 people, and that is one source of employment.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.